Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuja kufanya ziara kwenye Masjid Quba. Masjid Quba ndio msikiti wa kwanza kujengwa duniani, achana misikiti mingine mitukufu, lakini huu ndio msikiti wa kwanza. Fadhila zake, ukiswali rakaateni hapa katika Masjid Quba ni kama umefanya umra mbili au umra ya pili. Alhamdulillah, tumefanikiwa kufanya ibada hiyo, na kubwa iliyoleta hapa pamoja na yote, lakini hii maalumu kwenu wote ambao tuna kheri za pamoja na tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Nilitaka nitumie fursa hii adhimu kabisa nikiwa katika msikiti huu, miongoni mwa misikiti mitukufu zaidi, ukiwa msikiti wa kwanza kujengwa, Masjid Quba, kuombea rehma, kuombea amani, kuombea riziki, kuwaombea kila aina ya jambo lenye kheri watu wangu wote, nikianza mahsus na familia yangu, wazazi wangu, mama zangu, baba zangu, wajomba zangu, shangazi zangu, dada zangu, watoto wangu, mashemeji zangu, wakwe zangu, wote niwaombee rehma. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, awape mlolikusudia kwa baraka ya msikiti huu na kwa baraka ya mji huu wa Madina aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ni watu wangu wa mkono wa kulia, siku zote hamtoniacha. Watoto wangu wakati mwingine wanakuwa wanapata subira, wamewajalia subira, wakisikia baba yao kaandikwa hivi, kasemwa hivi, hawashughulishi. Na naomba sana watoto wangu vipenzi, muendelee na moyo huo. Mwenyezi Mungu awafungulie, awape ilmu bora yenye kheri na nyinyi na jamii yenu, lakini pia awape mwisho mwema, na sisi wote tujalie mwisho mwema. Lakini pia ni kipekee niwashukuru ofisi yangu naitaja katika msikiti mtukufu Young Africans, viongozi wa Yanga kiongozwa na rais wao Hersi Said na wajumbe wa kamati ya utendaji na management yote kwa kuendelea kuniunga mkono hata katika kipindi hiki ambacho niko nje ya kazi yangu. Mmeendelea kunipa support, hususan ndugu yangu rafiki yangu Hersi. Najua wakati mwingine unapata hiki, utaambiwa hiki, utaambiwa hiki, lakini umestand firm kuhusu mimi kwa sababu unalijua vizuri pengine kuliko watu wengi sana walioko katika mpira. Kwa urafiki wetu wa miaka mingi, unajua Haji akisema hivi anakusudia hiki au hiki anakitaka hivi. Umekuwa na subira pamoja na maneno yanayoletwa kutoka kila pembe ya tasnia yetu. Wewe ni kushukuru pekee, lakini nimshukuru pia mdhamini wetu mkuu Bwana Ghalib Said, rais wa makampuni ya GSL. Huyu amekuwa zaidi ya brother, amekuwa mtu mwema, mtu rahimu kwangu, naye anapigwa sana hizo fitna hizo, lakini anawambia hamumjui Haji. Kila kukicha mwingine ananiambia, mengine naasikia, mengine anayamezea. Ghalib licha ya kwamba anafanya matangazo kwenye kampuni yake, lakini jaza yake ni kubwa kuliko kile ninachokitoa kwa kampuni na kwa club. Ni lazima niwataje hawa kwa upekee kwa sababu wamekuwa wananiunga mkono, na lazima niwaombee dua hapa katika msikiti huu Masjid Quba, Mwenyezi Mungu awazidishie, lakini pia kwa uvumilivu. Nakuja likizo ndefu hii nikiutafuta mwezi wa pili, si rahisi kupata nafasi ofisi kuruhusu, lakini nikawambia kwa mitihani na misukosuko ambayo imenikabili, acha nikapumzike kidogo, mwisho nende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikafanye na ibada ya umra. Wakaniruhusu na wamenisupport 100%.
Lakini niwashukuru pia taasisi za usafirishaji au niziite travel agency ambazo unajua safari yangu ilikuwa ndefu, imeanzia Afrika, Asia, kwenda Marekani, Europe, Asia tena Middle East. Kwa hiyo ni safari ndefu. Travel agency nyingi zimeshiriki, of course si kwa bure, lakini kushiriki tu kuniandalia bwana, kunishauri anzia hapa, fanya hiki, ukienda mji huu fanya hiki, ukienda mji huu utakata tiketi ya ndege hapo, utafanya hivi, utachukua hoteli hapa. Haya lazima nao niyashukuru sana kwa ziara hii rasmi ya BugatiWorldTour 2023. Marmar, jamaa zangu wa Marmar ambao wako Dubai na wako Tanzania wakiongozwa na ndugu yangu Ali, ameshiriki kwa namna kubwa. GSM Travel ameshiriki kwa namna kubwa. Sadiq, kampuni yenu pale imefanya kazi kubwa hususan katika hili jambo la ibadati za hapa, lakini pia ndugu yangu Tamim Timam pale pia ameshiriki katika kufanikisha ziara hii, na travel agency nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zilifanikisha ziara hii. Nisiache kuwashukuru wote walionipokea kote duniani na nawaombea, kuanzia Amerika, familia ya Luke ambao ndio ilinipa mwaliko kwenda Marekani, na wote wote, miji yote, Sheikh Hamis pale Dallas, kina Recho pale Atlanta, wote wote, kaka zangu wote, mmefanya kazi nzuri kuanzia New York, North Carolina, Washington, Dallas, Atlanta, Los Angeles, Detroit na miji mingine ambayo sijaitaja. Kote nimepata mapokezi mazuri, mmenikirimu kwa chakula, wengine wakanialika hivi, wengine hivi. Wallahi nimepata raha. Na hata Ulaya, toka nimeingia Milan, familia ile ya kijana wangu Faisal pale na wazazi wake, kakaangu Ali pale Napoli na kule, lakini na Roma kule, kote mmenipa mapokezi mazuri. Belgium kwa baba yangu na watoto wake Malika na Manara na shemeji zangu pale Holland, ndugu yangu Mo, umefanya kazi kubwa na jamaa zako pale wote, kina Juma na dada yetu. Mwenyezi Mungu Jamila mjalie afunguke baraka ya msikiti huu, atanyanyuka inshallah. Nyie wote mlionifanikisha ziara hii, lakini ndugu zangu wa hapa Saudia, ndugu yangu Mafita ambayo amenitembeza katika miji mitukufu, mdogo wangu mwanafunzi wangu Ali Muhimidi, wote nyie mmeshiriki. Lakini nisiache kuzishukuru balozi za Tanzania zote kuanzia Marekani mpaka hapa nilipofika Saudi Arabia, kote nimepata full support ya embassies zote. Watanzania ni washauri, mnaposafiri toeni taarifa kwa mabalozi hawa, wao ndio kazi zao. Wakati mwingine watakuwa hawana jambo la kufanya, wapelekeeni. Hasa ninyi watu ambao mmepata umashuhuri, vipi unasafiri unakuja katika nchi kama hii unashindwa kumwambia balozi, bana, mimi mtumie hata message, omba contact zako kwa balozi, mimi nimekuja nchini kwako bana. Usione picha huku kashanga, shida gani? Tuna umaarufu gani kuliko serikali? Mimi napata support hapa, nikikwama ubalozi utachukua nafasi. Nikiwapa mfano, mwaka majuzi wakati niko Holland nilinasa kusafiri kwa sababu ndege hazikuwa zinaruka. Balozi yetu ikashirikiana kuhakikisha kwamba napata ndege ya watu wa Qatar kunileta mpaka Doha. Ni bila ubalozi nisingeondoka. Corona ningesafa nayo ma lockdown nani Holland ya. Sasa ukitoa taarifa mapema rahisi kujua namna ya kusaidia likitokea dharura. Wakati mwingine huwezi kuielewa kwa haraka kwa sababu inaweza ikawaje kutokea dharura, lakini nawashauri sana, mnaposafiri shirikianeni na toeni taarifa kwa balozi, hasa sisi ambao tunajulikana kwa umaarufu. Ukipata tatizo lolote, balozi ita take charge kwa sababu inajua upo katika ile nchi. Kwa hiyo nawashukuru mabalozi wote wote kuanzia Amerika, Italy, sijui Holland, Germany, kote kote kote, Belgium, zote.
na huku Saudia. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila, mchoyo wa fadhila nisipowashukuru ofisi yangu ya Manara TV chini ya GM wetu Bi Amina Mchuki. Yeye of course na mwanangu Mariam ambaye yuko Marekani, hawa kwa kiasi kikubwa ndio walikuwa wanafanya accommodation za hoteli. Naenda labda Dallas, basi mara nyingi ukiacha Dallas pale Sheikh Hamisi alifanya accommodation, lakini anakuwa washafanya, utafikia hoteli fulani, ukifika utalipa. Tena wakati mwingine wanafanya malipo direct kutoka ofisini direct. Naambia bwana, tushalipia hoteli fulani, tumekufanyia booking, ukifika mji fulani labda New York au North Carolina au sijui Washington, utafikia hoteli hii. Na kwa mfano nilivyokuwa Marekani, Mariam alikuwa anafanya mawasiliano ya Uber, mimi sina hizo applications. Kwa hiyo yeye yuko mji mwingine, lakini natolewa Uber, niko New York, naagiziwa Uber hotelini, naenda ninapoenda, namtumia location nilipo na ninapokwenda, na wakati wa kurudi pia. Wakati mwingine hata chakula cha hotelini naletewa, bwana, na hamu ya chakula fulani, anaangalia huko, anaambia basi tutapata sehemu fulani, Uber inakuja mpaka chumbani wanaletea. Sasa Amina amefanya kazi kubwa ya kwanza kumanage ofisi katika kipindi chote ambacho sipo bila kukwama kwa jambo lolote. Vijana wanaendelea na kazi, wanafanya ziara zao, mimi naona tu mambo mitandaoni yanakwenda, alhamdulillah, lakini anapigana kuhakikisha kitu kinasimama, anahakikisha bosi wake amelala wapi, haamki isipokuwa kwa salamu kujua nini kinaendelea, na halali isipokuwa kwa salamu kujua nini kinaendelea. Amefanikisha kwa kiasi kikubwa ziara yangu BugatiWorldTour imefanikishwa sana na Manara TV. Mwisho, si kwa umuhimu, nishukuru serikali yangu. Wengine huko mitandaoni, kuna mmoja hata juzi kaandika huyu bwana atakuwa anauza unga, hasa huko kwa nchi za Ulaya, anapata wapi hizi pesa? Serikali yangu haijawahi kushughulika na upuuzi, inatujua sote sisi. Mwingine anauza huyu anapata wapi pesa huyu? Mimi shekhe nimeajiriwa na klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki, mimi nina biashara, nalima sana, lakini mimi ni balozi wa makampuni makubwa ya Tanzania. Unahoji ziara yangu shekhe, umekaa kwenye mtandao, huyu anauza unga, unasahau kwa mimi nina ajira nzuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nalima vizuri alhamdulillah, lakini mimi ni brand ambassador na endorsement pengine kuliko Mtanzania yeyote hapo. Vipi ukahoji ziara hii shekhe? Yaani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ruzuku alizotupa. Napata endorsement kila kukicha. Leo unahoji wewe unapata wapi pesa? Ala, kwa hiyo zile pesa tunazolipwa na yale makampuni, ndio tu nimechagua. Mwingine utajenga, utafanya hiki, utajenga msikiti, utafanya hiki, mwingine utasema basi nende zangu nikafanye tour. Wewe unakaa kwenye mtandao unatukana. Na hawa wanaotukana kwenye social media hawa wanaunda account maalum kwa ajili ya matusi. Kwa baraka ya msikiti huu ni mwasama. Na hata wale maadui zangu wanaoishi kutafuta fitna, kunichokonoa, kunisema, kunifanyia uhasad, ni mwasamehe. Nisipowasamehe wao, na mimi Mwenyezi Mungu hawezi kunisamehe madhambi yangu niliyowahi kuwatenda. Dunia hii sisi haijakamilika, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu, alkamalu lillah. Nimewasamehe kwa roho safi, mie ndio nilivyoumbwa hivyo, na hawataisha, wataendelea. Hata ukiwasamehe wataendelea kutukana. Na wako watu, ili wewe tu ukiwa maarufu, ukiwa kitu fulani unafanya tofauti na wao, inamuuma tu yeye andike atukane. Hao nao ni mwasamehe, mwasamehe kubwa. Naombea dua Mwenyezi Mungu aondoe uadui wao, awafifishe katika roho zao, aweke katika roho safi, wakinai matusi yao kwa wenzao. Mwenyezi Mungu awaongoze, wasitengeneze choyo na chuki, haiwasaidii kumfanyia choyo na chuki mja ambaye Mwenyezi Mungu kasema nakuweka pale.
Au nakushusha pale nikusaidie. Naombea rehema, lakini niombee maghfira wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu, awaondoshee adhabu za kabri, awajalie barzakh njema. Lakini wagonjwa wetu wote Mwenyezi Mungu awaponye, awanyanyue, atuondolee maradhi yasiyotibika, maradhi ya kuambukiza yaondoe katika dunia hii kama alivyoipeperusha korona. Kwa Mwenyezi Mungu jambo dogo tu. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu wote wale ambao kwa bahati mbaya sikuwataja direct wanisamehe, ambao wanadhani au wanahisi wana mchango mkubwa, wengine hawapendi au wanahisi umefanikisha hili, umenitoa hapa, wengine wanachukulia gari kweli hapo. Basi kama sijakutaja nisamehe, si nia yangu, lakini nawashukuru wote na Mwenyezi Mungu inshallah atawabariki na kila la heri. Nikitoka hapa sasa naanza ziara fupi ya kurejea nyumbani kupitia Dubai. Ndugu zangu wa Dubai walitaka nikakae pale siku tatu, na mimi Dubai ni second home, lakini nimesema hapana, acha nitoke moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Dubai iwe kupita, kisha nikaende nyumbani. Nimemiss Tanzania, nimemiss, unajua nyumbani ni nyumbani tu. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Bugatti World Tour second edition itakuja Disemba, roho zikiwa hai na kama Mwenyezi Mungu atafanikisha. Second edition itatupeleka South America na baadaye itamalizikia Baitul Muqaddas Jerusalem. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.